Habari za muda huu ndugu wapendwa, karibuni tena kwenye chaneli yetu. Leo nitakwenda kuelekeza namna ya kufanya withdraw au kutoa pesa zako kwenye akaunti yako ya LZTD Fund au LZ Trade Fund. Kwanza kabisa utalogin kwenye akaunti yako. Ukisha login kwenye akaunti yako itafunguka as usual, itafunguka dashboard yako kama hivyo. Utakachokifanya utaingia kwenye option pale kama kawaida, upande wa kushoto juu pale pembeni ya home, kushoto ya home utaona kuna vimistari vitatu, utaklik pale, kisha utakwenda kwenye sehemu moja imeandikwa withdraw, utaklik hapo withdraw to external wallet. Ukisha click withdraw to external wallet itakuja hapo hapo. Sasa itakapofunguka utaingia hapo juu kumeandikwa new withdraw hapo pembeni ya export hapo juu kabisa, utaklik new withdraw. Ukisha click new withdraw utaona main MT4 balance yako, lakini balance ambayo unaweza ka withdraw pia ndio hiyo hiyo. Utashuka chini utakuja kufill information sasa. Wallet tayari umeshaiweka kule. Unachokifanya hapa ni either labda kama unahitaji kubadilisha wallet unaweza kaadi wallet ukajaza address yako nyingine labda, lakini kwenye total withdraw amount unaweza ukajaza, let's say, chukulia mfano la dola 118. Utajaza secondary password zako, ni zikopi kwa sababu ya usalama. Kisha utajaza Google Authenticator unique code, utajaza kodi. Ukishajaza kodi zako, kisha utaklik withdraw hapo chini kabisa. Please ensure that your information is correct na nini, kwa utaklik tu pale confirm. Ukisha click confirm, itakuja notification kwamba withdraw successfully. Hapo mpaka hapo sasa utakuwa umeshafanya withdraw yako. Mpaka hapo utakuwa tayari umeshatoa pesa zako. Kwa hiyo ukikwambia withdraw successfully, maanake information ulizojaza ni sahihi na pesa yako tayari umesha withdraw. Hivyo ukihitaji maybe kuona transaction zako, ukihitaji kuona withdraw yako, unaweza ukaingia kwenye option, ukaenda kwenye reports, ukaingia kwenye MT4 transaction, itafunguka hivi. Mtaona hapo dates inakuwa top kabisa pale, tarehe 15 mwezi wa 4 asubuhi tume withdraw hiyo dola 118 blockchain withdraw. Yeah. Kwa hiyo mpaka hapo utakuwa umeshamaliza kutoa pesa zako. Hivyo ndo namna ya kufanya withdraw. Kwa msaada zaidi kama hujaelewa, as usual, namba yangu ya WhatsApp nitaiweka kwenye description. Wale ambao wako interested na hii fursa ya uhakika, sio fursa tu peke yake, ni fursa ya uhakika. Kwa hiyo kama upo interested, pia nitaweka registration link pale, unaweza ukajisajili tu, na pia tunatumia USDT TRC20, USDT TRC20 network TRC20 au network ya Tron tuseme. Yeah. Kwa nadhani mpaka hapo tutakuwa tumefahamiana. Kama kutakuwa kuna swali, kuna jambo, ni cheki WhatsApp. Unahitaji kuelezewa vizuri kuhusu biashara, ni text pia WhatsApp. Nitakupigia au nitakutumia summary zile upitie. Kama utakuwa na swali lolote basi utaniuliza. Hivyo karibuni sana kwenye hii platform. Ni software moja nzuri, ni biashara moja nzuri. Asanteni kwa kunisikiliza.